أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
الحمد لله رب العالمين، كل شيء قائم به، كل شيء خاشع له، عز كل ذليل وغنى كل فقير ومفزع كل ملهوف. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
كل شيء قائم.
Kila kitu kimesimama kwa nguvu zake na kila kitu cha mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye mwenye kumpa nguvu kila aliyekuwa mdhalilifu, na ndiye mwenye kumpa utajiri kila ambaye kwamba ni maskini, na kila ni kimbilio la kwa yule ambaye kwamba ni mwenye uoga na mwenye tatizo, basi kimbilio lake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kuzungumza husikia anachokisema, na mwenye kunyamaza pia hujulikana anachokificha katika siri yake.
إن شاء الله مع حديث رمضان فرصة لتحقيق السلام مع كل طوائف المجتمع.
Na hii ni fursa katika kufunga kwetu na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuonyesha amani na salama kwa kila watu wanaotuzunguka.
سأذكر لحضراتكم إن شاء الله في هذا اللقاء ثلاث آيات وثلاث أحاديث
Asema katika kizungumzi hichi au kikao hiki atatutajia aya tatu na hadithi tatu inshallah,
وقصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم لنشر السلام مع المسلمين،
na kisa kitakachoelezea cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinavyotangaza Uislamu kwa Waislamu
مع المشركين،
na pamoja na makafiri vile vile,
وقصة مع اليهود
na kisa pamoja na Mayahudi
لنشر السلام،
akiwa anatangaza amani,
وقصة مع النصارى لنشر السلام.
na kisa vile vile pamoja na Manasara kwa lengo la kutangaza amani.
مع الآيات: بسم الله الرحمن الرحيم، والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Aya ya kwanza ni hii anayosoma, walkadhimina alghaidha, manake wenye kuficha hasira zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu.
كل الناس، ولم يقل والعافين عن المسلمين فقط، وإنما قال كل الناس.
Amesema katika aya yasema kullu nas, watu wote. Hukuambiwa kwamba unawasamehe waliokuwa Waislamu tu, bali kila ambaye kwamba ni binadamu.
وقال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها، إن أرادوا السلام فسالمهم وعاملهم بالسلام.
Na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wao wataka amani na kuenda kiusalama, basi na wewe nenda nao kiamani.
وقال ربنا تبارك وتعالى في سورة الممتحنة: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم، تعاملهم معاملة حسنة، وتقسطوا إليهم، تعدلوا بينهم، إن الله يحب العادلين المحسنين.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yasema, la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum an diyarikum, Mwenyezi Mungu hakukatazeni nyie ambao kwamba kuamiliana na watu ambao kwamba hawakutoeni majumbani mwenu wala hawakupigeni vita, watu hao kuwafanyia nini? Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu, na vile vile kuwafanyia uadilifu, kwani Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya uadilifu.
وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بالمسلم؟ ألا أخبركم بالمؤمن؟ ألا أخبركم بالمجاهد؟ ألا أخبركم بالمهاجر؟
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, je, nisiwaambie kuhusu habari ya Muslim na mu'min na mwenye kufanya jihadi na mwenye kuhama?
المؤمن، المجاهد، المهاجر. قالوا: بلى يا رسول الله، أي أخبرنا يا رسول الله.
Masahaba akamwambia, tupe habari zao ya Rasulullah.
فقال: المسلم من سلم الناس من لسانه ويده.
Akasema Muislamu ni yule mwenye kusalimisha watu na kuwapa watu amani kwa mkono wake na ulimi wake. Yani kwa maana mu'min hapati matatizo kutokana na ulimi wako wala mkono wako.
والنبي قال في هذا الحديث، وهو في رواية أحمد في مسند أحمد: من سلم الناس، أي جميعا، سلم الناس جميعا من لسانك ويدك.
Na hii ni hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad ambayo kwamba yaelezea katika riwaya ya Imam Ahmad kwamba Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake au watu watasalimika na mkono wake na ulimi wake.
سلم جميع الطوائف، جميع أهل الأديان من لسانك ويدك. فالمسلم يدعو إلى الله بأخلاقه مع الآخرين.
Kwa hiyo Mtume hapa hakusema kwamba watu wapate amani Waislamu wenzio tu, bali kila aina ya binadamu, ikiwa ni tofauti na dini yako na dini yoyote ile, ili mradi ni binadamu, basi apate amani kutokana na ulimi wako na mkono wako kama Muislamu.
ثم قال رسول الله في الحديث: والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم، الناس جميعا.
Kisha akasema kwamba mu'min naye ni yule ambaye kwamba atapata amani watu kutokamana na mali zao na nafsi zao. Ikiwa wewe ni mu'min, basi unajua kuchunga amani za mwenzio kwa kuchunga mali zao na vile vile nafsi zao.
والمجاهد الحق من جاهد نفسه في طاعة الله.
Na mujahid mwenye kufanya jihadi wa kihakika ni yule ambaye kwamba ataibidisha nafsi yake iingie katika kufanya taa za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na machafu aliyotuhadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
والمهاجر أي المهاجر حقيقة من هجر الخطايا والذنوب.
Na mwenye kuhama, muhamaji wa kweli ni yule mwenye kuhama maasia na kuhama yale makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أذكر لحضراتكم الآن قصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف كان ينشر السلام بين جميع المسلمين، بين المتشددين، بين المغالين، بين المتسامحين. انظروا كيف كان ينشر السلام في هذه القصة.
Sasa atawatajia kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha namna gani alivyokuwa akieneza amani kwa watu bila kujali kwamba huyu ni kabila gani au ni ana dini gani au huyu yuko hivi au kadhalika, ili mradi alikuwa akieneza amani kwa watu wote.
روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الإمام عليا رضي الله عنه وكان في اليمن، كان يحكم هناك في اليمن، في بلاد اليمن، فأرسل إلى رسول الله بزهيبة، أي قطعة من الذهب. الإمام علي كان في اليمن فأرسل رسول الله قطعة من الذهب،
Huwa Sayyidina Ali alikuwa Yemen. Wakati yupo Yemen akamtumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipande cha dhahabu.
فقسمها رسول الله بين أربعة من أصحابه، فاعترض رجل،
Ilipofika zawadi ile kutoka kwa Sayyidina Ali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina, Mtume akaigawanya ile dhahabu kwa watu wanne, lakini akatokea mtu mmoja akaleta kama upinzani na ubishi.
فقال الرجل: يا رسول الله، يا محمد، اعدل فإنك لم تعدل.
Huyo bwana akatokeza kusema, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanya uadilifu, kwani wewe katika ugawaji huu hujafanya uadilifu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خبت أنت وخسرت إن كنت تعتقد أني لم أعدل.
Akamwambia Mtume Muhammad, akamwambia, bwana, umefeli wewe na umepata hasara kubwa ikiwa itikadi yako unaona kwamba mimi sikufanya uadilifu.
ألست أحق أهل الأرض أن يتقي الله وأن يعدل؟ النبي يتكلم عن نفسه.
Je, Mtume akawa anamwambia yule mtu, je, mimi si ndio mwenye kumwogopa zaidi Mungu duniani hapa na ndiye mwenye kufanya uadilifu zaidi? Kuna mwingine anaweza kufanya uadilifu zaidi yangu mimi?
ثم ولى الرجل وانصرف. فقال سيدنا خالد بن الوليد: يا رسول الله، دعني أقتله فإنه قد نافق.
Yule bwana Mtume alipomwambia hivyo akaondoka kihasira. Pale pale alikuwepo mmoja katika masahaba wakubwa, Sayyidina Khalid ibn al-Walid, akamwambia Mtume Muhammad, naomba ruhusa yule bwana nikamuue mimi, manake amefanya unafiki.
كيف يكلمك بهذا الكلام يا رسول الله؟ فقال: دعه يا خالد لعله يصلي.
Akamwambia, kwa nini akufanyie kitu kama hichi na kukukosoa wewe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu hana maana, amefanya unafiki, kwa hiyo bora tummalize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muache, huenda akawa anaswali.
قال: لعله يصلي يا خالد. فقال سيدنا خالد: يا رسول الله، وكم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه.
Akamwambia huenda akawa anaswali. Sayyidina Khalid akarudisha maneno kumwambia Mtume Muhammad kwamba ya Rasulullah, kwani wangapi wanaoswali lakini vilivyopo ndani ya vifua vyao ni vya vitu vya kinafiki, wanasema kwa ulimi lakini wanaficha mengine.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ينشر التسامح وهو ينشر السلام بين جميع الطوائف، وإن كان متشددا يسب رسول الله كما فعل هذا الرجل.
Basi Mtume Muhammad akamjibu hali ya kwamba anajaribu kueneza amani na kueleza kile alichokuja nacho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu mbalimbali, bila ya kujali huyu ni nani wala nani, hata huyu ambaye kwamba amemtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا خالد، إني لم أومر أن أنكب قلوب الناس أو أن أشق بطونهم.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Khalid, ewe Khalid, mimi sikuambiwa lazima nifungue vilivyomo kwenye vifua vya watu. Mimi nahukumu kwa dhahiri ya mambo tu. Nikikuona Muislamu, wewe ni Muislamu, ulioyaficha ni wewe na Mola wako.
فالمسلم ما دام يصلي فهو أخي في الله، هو أخي في الله، لا أعترض عليه، والقلوب الله يتولاها ويسأل يوم القيامة عنها.
Kwa hiyo sisi tukimwona mtu anaswali tunamhukumu vile vile anavyoswali. Yale mengine ambayo kwamba anayo au ameyaficha kwenye moyo wake ni yeye na Mola wake, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutizama kwenye vifua vyetu na kutizama nyoyo zetu.
هذا سلام مع المسلمين، فانظروا إلى السلام مع غير المسلمين.
Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad akitangaza amani na Waislamu. Sasa tutizame namna gani akitangaza amani na wasiokuwa Waislamu.
قصة ثمامة ابن أثال، هذا الحديث رواه البخاري ومسلم. ثمامة ابن أثال كان زعيم بني حنيفة، وكان يقاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم بشراسة، فأمسكه أصحاب رسول الله، امسكوا بهذا الرجل وأخذوه إلى رسول الله وربطوه في عمود من أعمدة المسجد.
Bwana mmoja anaitwa Thumama. Huyu Thumama alikuwa ni mmoja katika maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila mbinu na kwa kila njia, lakini ikatokea kwamba masahaba wakamkamata huyu bwana, wakaja wakamfunga katika nguzo ya msikiti.
فلما ربطوه في السارية كان يخرج إليه رسول الله من حجرته ويقول: ما عندك يا ثمامة؟ ماذا تقول يا ثمامة؟ فكان يقول له ثلاث كلمات: يا محمد، إن تقتل تقتل ذا دم، أي من له قوم يطالبون بدمه.
Naam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka, kwa sababu Mtume chumba chake kilikuwa karibu na msikiti, sio karibu, kimeshikana kabisa. Mtume akitoka chumbani kwake moja kwa moja anaingia msikitini. Kwa hiyo akamuona yule bwana amefungwa kwenye kiguzo, nguzo ya msikiti, akamuuliza Thumama, unasemaje baada ya kuwa wewe ulikuwa unanitukana, unafanya yote ulikuwa ukiyafanya, leo upo kwenye himaya yangu, unasemaje? Akamwambia maneno matatu. La kwanza akamwambia, ukiniua mimi basi ujue umemuua mtu mwenye kufuatiliwa damu yake, kwa maana nina kabila langu, Kuitafuta damu yangu, kwa maana watataka kuja kulipiza kisasi.
ثانيا، وإن تنعم تنعم على شاكر، إن أنعمت علي وأطلقتني وحررتني فأنا لا أنسى هذا الجميل لك أبدا.
Na kama utaniacha huru na kunisamehe, basi umemsamehe mtu ambaye kwamba anajua kushukuru ni nini maana yake. Kwa hiyo ina maana utakaponiacha, basi na mimi furaha yako nitakupa shukurani.
ثالثا، وإن كنت تريد المال الفداء نعطيك منه ما شئت.
La tatu, kama unataka mali fidia, kwamba nijikomboe kwa pesa au mali yoyote unayotaka, basi hapa ndio kwenyewe, na sisi tunao mali nyingi, sema unataka kiasi gani.
فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: أيها الناس، أطعموا ثمامة وأحسنوا إليه.
Mtume akasema, enyi watu, mpeni huyo bwana chakula na mumkirimu vizuri na awe kama mgeni wenu.
وثمامة هذا من المشركين وقتل كثيرا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Tukumbuke kwamba huyo Thumama ni kafiri, lakini pia ameua wengi katika masahaba.
ولكن انظروا كيف كان يتعامل معه رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يتعامل معه بالحسنى ليشرح الله صدره للإسلام.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza naye kwa njia mzuri na akimtakia mazuri na akimpa haya, ili kama kumpa Uislamu tabia zake ni hizi unazoziona, ili huenda Mwenyezi Mungu akakikunjua kifua chake na akaweza kusilimu.
فمر به رسول الله في اليوم الثاني: ما عندك يا ثمامة؟ فقال الثلاث كلمات: إن تقتل تقتل ذا دم، وإن تنعم تنعم على شاكر، وإن كنت تريد المال تعطى منه ما شئت.
Siku ya pili Mtume akaja tena kumuuliza, vipi bwana, unasemaje? Yaani ataka kujua kwamba huyu bwana ana mabadiliko yoyote au ni vipi. Yule bwana akamjibu vile vile, akamwambia jibu la kwanza ni lile lile, ukiniua mimi na mimi na familia yangu watakuja kufuata damu yao na itakuwa ni kisasi. La pili, kama utaniacha basi ujue nitakushukuru sana. La tatu, kama unataka mali sema, sisi mali ipo nyingi na tutakupatia mali unayotaka.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم الثاني: أحسنوا إلى ثمامة وأطعموه وأعطوه ما أراد.
Mtume akasema vile vile, mtizameni Thumama na mumpe chakula kizuri na mumfanyie kile anachotaka, kwa maana mumkirimu kama mgeni wenu.
وفي اليوم الثالث سأله رسول الله نفس السؤال: ما عندك يا ثمامة؟ فقال نفس الكلمات: إن تقتل تقتل ذا دم، وإن تنعم تنعم على شاكر، وإن كنت تريد المال تعطى منه ما شئت.
Siku ya tatu Mtume Muhammad akamuuliza tena, unasemaje Thumama? Thumama akajibu majibu yale yale matatu kama tulivyotanguliza.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في اليوم الثالث: يا ثمامة، اذهب فأنت حر لوجه الله.
Siku ya tatu Mtume baada ya kujibu yale, Mtume akamwambia Thumama, haya sasa simama, wewe ni huru. Akamwambia masahaba pale, mfungueni na mumwache huru kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
وكان ثمامة في المسجد 3 أيام يشاهد المسلمين ويسمع الذكر الحكيم ويسمع أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تعلم منه بعض الأشياء.
Wakati yupo katika kifungo kile cha kiguzo au nguzo ya msikitini, alikuwa anashuhudia kila kitu, kwa sababu ilikuwa wakati anataka kwenda haja chooni, labda anafunguliwa, anakwenda na anarudi. Lakini harakati za msikitini zote zinazoendelea, kutoka swala, darasa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi, aya alizokuwa akizitoa akiwaambia masahaba, zote yeye alikuwa anashuhudia na anasikiliza yote hayo, lakini alikuwa hajaamua kusilimu, lakini akawa amepata mawili matatu na amejifunza kutokana na yale aliyokuwa akiyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فلما رأى ثمامة هذه الأخلاق وهذه المعاملة الحسنة من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، انطلق غير بعيد فاغتسل، ثم عاد إلى رسول الله وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله.
Aliposhuhudia haya na akaona zile akhlaki na tabia za Mtume Muhammad na masahaba zake wanavyoishi pale, namna wanavyoswali, namna wanavyosalimiana, zile tabia njema anavyoziona kwa Waislamu na mtume wao, basi zikamvutia. Mtume alipomwacha huru hakurudi pale pale, bali aliondoka kwanza, akaenda akaoga vizuri, alafu akarudi akamwambia, ya Muhammad, nyosha mkono wako na mimi nasilimu kuingia katika Uislamu.
ثم قال: يا محمد، والله ما من أحد كان على وجه الأرض أبغض إلي منك، والآن أصبح والله ما من أحد على وجه الأرض أحب إلي منك.
Akamwambia, wallahi, ilikuwa katika ardhi hii hakuna mtu ninayemchukia kama wewe. Katika wakati hamjanikamata ilikuwa hakuna ninayemchukia binadamu kama wewe ninavyokuchukia, lakini sasa hivi hakuna binadamu ninayempenda zaidi na anapenda kumfuata kama wewe Muhammad Rasulullah.
وقال: والله يا محمد، ما من دين كان أبغض إلي من دينك، فوالله الآن أصبح أحب الأديان إلي دينك.
Akamwambia vile vile, hamna dini niliyokuwa nimeichukia kama dini yako ya Uislamu, lakini sasa hivi hamna dini ninayoipenda kama dini ya Kiislamu.
ثم انطلق ثمامة. هذه من أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم مع المشركين. انظروا إلى أخلاق رسول الله مع اليهود.
Naam, hii ndiyo ilikuwa namna alivyokuwa akiishi na makafiri, kwa sababu makafiri wako aina mbili. Kuna kafiri ambayo kwamba ni mushirikina wale, lakini pia kulikuwa na Mayahudi, kuna na Manaswara. Wote Kiislamu tunaita makafiri, lakini kila mtu ana dini yake. Labda kuna kitu niongezee katika kisa cha yule bwana. Mtume akamuuliza aliporudi, mbona hukusilimu wakati upo hapa? Akamwambia, nilihofia kusilimu, kaona naogopa kufa, kwa hiyo nimeenda kwetu ndio nimerudi nikasilimu. Hii yote ilikuonyesha namna gani alivyokuwa ameingiwa na imani. Shekhe asema sasa tusikie Mtume alivyokuwa akiishi na Mayahudi na vipi akitangaza imani kwao na amani.
عندما مر برسول الله صلى الله عليه وسلم جنازة رجل من اليهود، اليهود يمرون على رسول الله بجنازة، فقام رسول الله منتصبا ووقف حتى مروا به، فتعجب الصحابة: يا رسول الله، تقف لجنازة رجل من اليهود؟ فقال رسول الله: أليس إنسانا؟
Mtume alikuwa amekaa na masahaba zake, akapita Yahudi, jeneza la Yahudi linapita kama vile Waislamu tunavyoenda kuzika na wao pia wanazika. Akapita Yahudi na Mayahudi wenzake wamembeba, na Yahudi aliye kwenye janaza ni amekufa hali ya kwamba ni Yahudi, si Muislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa heshima zake. Ilipopita ile janaza akasimama kwa kuheshimu lile jeneza ambalo kwamba linapita. Masahaba akamuuliza, je, unasimama kwa sababu ya huyu mtu ni Yahudi? Akamwambia, kwani yeye si binadamu? Na yeye pia ni binadamu.
وعندما مر عليه بعض اليهود فقالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم: السام عليك يا محمد، ومعنى السام أي الموت عليك يا محمد. فقالت السيدة عائشة رضي الله عنها وغضبت: وعليكم اللعنة والموت.
Mtume alikuwa amekaa na mke wake Saida Aisha, wakapita Mayahudi. Mayahudi wakasalimia kusema assalamu alaikum. Manake sisi tunasema assalamu alaikum, salamu manake ni amani. Assam kwa maana lugha ni manake mauti, manake mauti juu yako, anamwambia Mtume namna hiyo. Saida Aisha aliposikia akafahamu kwamba hapa huyu anatutukana, akamwambia bali maangamizi ni juu yako wewe na laana za Mungu zikupate.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، إن الله يحب الرفق في كل شيء. فقالت: أوما سمعت ما قالوا يا رسول الله؟ فقال لها: أوما سمعت ما قلت؟ قلت عليكم، ويستجاب لنا فيهم ولا يستجاب لهم فينا.
Asema Mtume akamwambia Aisha, Mwenyezi Mungu anapenda upole katika kila jambo, kwa nini umekuwa mkali? Aisha akasema, kumsikia Rasulullah tutukana yule atupa Hizi? Akamwambia hapana, sisi wajibu wetu ni kusema wa alaikum, kama vile alivyosema assalamu alaikum, yani mauti juu yenu, basi sisi wajibu wetu ni kusema tu na nyie juu yenu. Lakini pia majibu Mwenyezi Mungu atatujibu sisi kuliko wao, kwa sababu sisi tuna imani na Mwenyezi Mungu, wao hawana imani na Mwenyezi Mungu.
وهذه من أخلاقه صلى الله عليه وسلم في نشر السلام بين جميع الطوائف، بين المسلمين مع المشركين مع اليهود، وآخر موقف مع النصارى.
Na hivi ndivyo Mtume Muhammad alivyokuwa akitangaza amani pamoja na Waislamu, lakini na mushirikina na Mayahudi. Na sasa tusikilize cha Manasara ambao ndio itakuwa mwisho wa mazungumzo yetu.
عندما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرسل جيشا أو سرية لحرب الروم من النصارى، كان يقول لهم: لا تقتلوا وليدا ولا امرأة ولا شيخا كبيرا ولا راهبا نصرانيا في صومعته.
Mtume katika maamrisho yake alikuwa akiwaambia masahaba, msimuue mtoto wala msimuue mwanamke wala mtu mzima wala wale ambao kwamba wanaitwa wachungaji wa Kinasara, maadamu yupo katika nyumba yake ya ibada basi msimuue.
ولما أرسل سرية فقتلوا رجلا مشركا، فقال: والله إني لست من هؤلاء القوم، ولكني عشقت امرأة فيهم، أحبها، امرأة فيهم، وجئت من أجلها، فاتركوني حتى أراها. أرسل النبي سرية صلى الله عليه وسلم لقتال أناس من المشركين من غير المسلمين، فأخذوا رجلا منهم ليقتلوه، فقال: إني لست منهم، من هؤلاء القوم، من المشركين، وهو مشرك وكان يقاتل معهم، ولكن يريد أن يسلم، ولكني عشقت امرأة وأريد فاتركوني، عشقت امرأة فيهم فاتركوني.
Naam. Lasu min al-mushrikin. Naam. Asema Mtume alituma kipote cha watu au kikundi cha masahaba kwenda kuwapiga makafiri. Wakati mapigano yanaendelea, wakamshika mmoja katika makafiri mushrikina. Aliposhika yule bwana akasema, bwana, mimi si katika wao, tafadhalini naomba mnisamehe. Mimi lengo langu nimekuja huku, kuna mwanamke mmoja nimempenda, nimekuja kumfuata ili nimuoe, lakini si lengo langu kupigana na nyinyi. Lakini Sheikh asema yeye alikuwa ni miongoni mwa makafiri na alikuwa akipigana, lakini sasa hapa anajaribu kujitetea ili apate amani.
وطلب منهم أن يرى محبوبته لآخر مرة قبل أن يقتلوه.
Wakamuomba, hebu basi hata kama mtaka kuniua basi niacheni nimuone huyo mpenzi wangu, huyo mwanamke, kabla hamjaniua, wacha nimuone angalau nimuage, halafu muniue.
وكان اسمها حبيش،
Na jina la huyo binti alikuwa akiitwa Hubaish.
فقال لها: انعمي يا حبيش قبل نفاد العيش، أي قبل أن أموت، يدعو لها بالسلام والنعيم.
Akamwombea salama na amani, amwambia pata amani kabla hujapata mauti.
فلما قتلوه شهقت شهقة أو مرتين ثم ماتت على جثته.
Walipomuua, manake walimuua mbele yake yule bwana, akauawa mbele ya yule binti. Yule binti naye kwa ile mahaba na kwamba ameshikana naye sana bwana, naye pia akafanya kama kupiga kelele na pale pale akadondoka naye akafa.
ماذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما علم بهذه القصة؟
Alifanya nini Mtume baada ya kujua kisa hichi?
قال لهم: أما كان فيكم رجل رحيم عنده قلب رحيم يتركه من أجلها؟
Je, hakukuwa ndani ya miongoni mwa nyie mliokuwepo mmoja wenu akawa basi ana moyo wa sikitiko na moyo wa huruma, akamwacha yule bwana akaendelea kuishi na yule mkewe kwa ajili ya mapenzi yake ya kumpenda yule mwanamke?
هكذا كانت أخلاقه صلى الله عليه وسلم، ونشر السلام مع جميع طوائف المجتمع، مع المسلمين، مع المشركين، مع اليهود، مع النصارى. وكان يقول: أحسنوا إن الله يحب المحسنين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na amani na Waislamu, makafiri wa Kikureishi na Mayahudi na Manasara. Na hivi ndivyo alivyokuwa akituamrisha kwamba Enezeni amani kila mnapokwenda. Mpaka hapo Shekhe amekoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن.